Shechem people, men from Shechem,
Wakazungumza na Washekemu,
and they circumcised themselves.
wakawatahirisha.
Tahirisha. Bwana asifiwe.
Amen.
And wakati wametahirisha hawa, wametahiri, they came and killed all of them.
And when they were circumcised, wakaja na wakawashambulia na kuwaua
Wakilipisha nani? Kifo cha I mean, the defilement ya
dada yao.
dada yao. Well, ni jambo ambalo lilikuwa mzuri wakiliona, ilikuwa ya kulipishia dada yao, but the father was not happy.
Lakini baba yao hakufurahi.
Bwana asifiwe.
Amen.
While he was dying,
Wakati alikuwa anakata roho
and he decided now kugawa the inheritance and to bless them,
na kuweza kuwabariki
the sons,
wanawake,
he said that he was not happy with the two sons.
akasema ya kwamba hakufurahi na hawa wana wake wawili,
The way they killed men from Shechem,
vile ambavyo waliua Washekemu.
it showed that they were so cruel
Isema ya kwamba wao hawakuwa na roho ama nia nzuri,
and they were so fierce.
na walikuwa na hasira sana.
So Jacob, when he saw this,
Wakati Yakobo aliona hili,
he saw that these sons
akaona ya kwamba hawa watoto wangu,
hawakufanya vizuri hata kidogo.
they didn't do something good,
Maybe that was not his heart. They should not have done that.
hawangefanya hivyo.
And therefore he rebuked them.
Na kwa hivyo akawakemea,
And it looked like it is a curse
na ikaonekana kana kwamba ni laana
to Levi particularly.
kwa Lawi hasa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he died.
Na akafa
And he left them that way.
na akawacha namna hiyo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And he lived like somebody who was cursed,
Na akaishi kama mtu alikuwa chini ya laana
together with his generation.
pamoja na kizazi chake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Tell your neighbor there is always another day.
Ambia jirani yako ya kwamba kuna wakati mwingine.
There is always another day.
Kuna wakati mwingine. Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read Exodus 32,
Kutoka mlango wa 32
25 to 29.
aya ya 35
You could read it, brother.
kutoka
Exodus 32. First of all, 32, 1 to 6.
aya ya kwanza hadi ya 6.
You can read.
Biblia inasema aya ya kwanza, hata watu walipoona ya kuwa Musa amekawia kushuka katika mlima, wakakusanyana wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya, katufanyizie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyo aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Aya ya pili, Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na mbiti zenu, mkaniletee. Aya ya tatu, watu wote wakazivunja pete za dhahabu zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni. Aya ya 4, akaipokea mikononi mwao, akatengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Mstari wa 5, naye Haruni alipoona jambo hili, akajenga madhabahu mbele yake. Haruni akatangaza akasema, kesho itakuwa sikukuu kwa Bwana. Mstari wa 6, wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani. Watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
And so you can see from this verse,
Na unaweza ona katika aya hizi
Moses has gone to the mountain, Mount Sinai.
Musa Amepanda mlima Sayuni,
And he appeared to have actually overstayed.
na inaonekana ya kwamba alipitisha muda pale.
According to the Israelites, they lost patience.
Kulingana na wana wa Israeli
And they asked Aaron to make a graven image for them.
wakauliza Haruni ya kwamba awatengenezee sanamu,
And so he's organizing for it.
na kwa hivyo akatayarisha na akapanga,
And they are bringing all the tools for making this graven image.
na wakaleta vifaa vyote vya kutengeneza sanamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so they continue doing that.
Na kwa hivyo wakaendelea kufanya hivyo,
And he says now once he's done that, he's telling now tomorrow will be a great day.
na akawaambia kwamba siku ya kesho itakuwa siku kuu,
So that now is a day of worship.
kwa sababu ni siku ya kuabudu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us read that 2 verse 25 to 29. Allow me to read. And now, when Moses saw that the people were unstrained for Aaron and had not restrained them to their shame among their enemies, then Moses stood in the entrance of the camp and said, Whoever is on Lord's side, come to me.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now, after Moses is now coming from the mountain,
Baada ya Musa kushuka kutoka mlimani,
after a long stay,
baada ya kukaa kwa muda
according to the Israelites, and they are still worshiping the idols.
kulingana na wana wa Israeli, na bado wanaendelea kuabudu sanamu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Moses comes back.
Musa anarejea, anawatazama.
He looks at them. I don't know whether he was looking at this side
Sijui kama alikuwa anaangalia upande wa kushoto,
and seeing them
na anaona wakiabudu sanamu
worshiping idols in their temples.
katika hekalu lao,
And he's aggrieved.
na akakasirika, anakasirika,
He's annoyed. He stands before the Israelites
akasimama mbele ya wana wa Israeli na anawaambia,
and he tells them, praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe,
Moses stood in the entrance of the camp
ya kwamba Musa akasimama katika mlango wa kambi na akasema,
and said, whoever is on the Lord's side,
yule ambaye ako upande wa Mungu
come to me.
aje kwangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
We said there is always a second chance.
Second chance. Amen.
God is God of a second chance.
Chance.
Jacob initially was very unhappy.
Yakobo mwanzoni hakuwa na furaha.
As he was dying, he never blessed his son Levi.
Alipokuwa akiaga hakumbariki mwanawe Lawi.
Instead, he rebuked him
Lakini alimlaani
and used unkind word.
na akasema maneno ambayo haikuwa mazuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ni maneno mazito, maneno magumu, maneno makali.
Makali.
Of course, Levi and Simon had done not something very good.
Ingawaje hawa wana wawili hawakuwa wamefanya jambo nzuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
But another chance arises.
Lakini nafasi nyingine ikatokea.
Moses is standing before the camp.
Musa anasimama katika kambi
And he's telling them, the Israelites, whoever is on God's side, the Lord's side, come to me.
na anawaambia wana wa Israeli, yule ambaye ako upande wa Mungu njoo kwangu.
And he stood there to watch them.
Na akasimama kuwatazama.
Bwana asifiwe.
Amen.
It's just like me if I stood here
Ni kama mimi nisimame hapa
and I tell you, whoever is God on God's side,
na niwaambia kwamba yule ako upande wa Mungu njoo kwangu, njoo upande wangu.
come to me. Come on my side. Praise the name of the Lord. What would happen?
Amen. Je, ni nini kitatendeka?
I would see the leader of the service today,
Nitaona kiongozi wa ibada siku ya leo.
ameamuka,
Yes, she has stood
and she's come on this side.
na anakuja upande huu.
I don't know whether Deacon Mzee would come Justus, or you will just stand on your side.
Na sijui kama
Allow me to use you. Wewe unakaa pande ile.
Amen.
You're my friend. Bwana asifiwe.
Wewe ni rafiki yangu.
And then Deacon Munene, then he will stand.
Na Deacon Munene pia atasimama.
And then he will say, me, I'm on the side of Moses.
Na atasema, mimi niko upande wa Musa.
He will stand and come and leave Deacon Justus there.
Atasimama na kuja. Na mwache Deacon Justus.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And our mzee, our elder here,
Na mzee wetu hapa, Bwana Yesu asifiwe.
praise the name of the Lord. Now I will lose the elders today.
Sasa nitatumia wazee siku ya leo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He will join Deacon Justus
Ataungana na Deacon Justus na wakae upande ule.
and they stay on that side. Praise the name of the Lord.
Amen.
Anasema huyu mzee,
And you will say this elder,
this is now Moses.
now huyu ni Musa.
Amekuja na ni nini amepata huko sasa ameanza kuleta shida hapa.
He has come and he has brought issues here.
He's overstayed there.
Alikaa huko sana.
What did he want us to do?
Alitaka tufanye aje?
Bwana asifiwe.
Amen.
And then even as they are doing that,
Na walipokuwa wakifanya hivyo,
Deacon Ochieng will stand
Deacon Ochieng atasimama,
and then he rises up and then come over this side.
atainuka na kuja upande huu.
They continue doing that.
Waliendelea kufanya hivyo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Who are coming on this side?
Waliokuwa wakija upande huu
They are the Levites.
walikuwa Walawi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Those who stood on Moses' side were the Levites.
Waliosimama upande wa Musa walikuwa Walawi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the generation of Levi are the people who stood with Moses.
Kwa hivyo kizazi cha Lawi walisimama na Musa.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And so they came, they were on the side of Moses.
Na kwa hivyo wakaja upande wa Musa.
Na kwa sababu siku hiyo za zamani
And because those old days,
mungefanya makosa, munailipa na damu yenu.
Amen.
Moses commanded the Levites,
Musa akaamurisha Walawi.
chukueni visu zenu na mpanga zenu, and you run for those people and kill them all.
Amen. Ya kwamba mwende na muwashambulie wale na mwaue wote
Those who remained on that side.
ambao walisimama kinyume
And they killed them all. 3,000 people died that day.
na wakaua watu 3,000 siku hiyo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For not standing with God.
Kwa kutosimama na Mungu.
With God. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And we see in Exodus 32:29. Somebody to read for me.
Na tunaona katika mstari wa 29 ambao unasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo.
Elder George, please read for me. Endelea.
Mstari wa 30, hata asubuhi yake Musa akawaambia watu, mmetenda dhambi kuu, na sasa nitakwenda juu kwa Bwana, labda nitafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi yenu.
Amen. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
We see in verse 29,
Tunapata katika mstari wa 29,
the Bible is saying that today
Biblia inasema ya kwamba leo,
you have been set apart
ya kwamba mmewekwa wakfu kwa ajili ya Mungu.
for the Lord. Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For you are against your sons
Ya kwamba mko kinyume na wana wenu na ndugu zenu,
and your brothers, and he has blessed you this day.
na amewabariki siku ya leo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is another chance.
Chance.
This day,
Siku hii
the Levites, they decided
Walawi waliamua
that we are on the side of God.
tuko upande wa Mungu,
We are the side of Moses.
tuko upande wa Musa,
We shall not be party to worshiping idols.
hatutakuwa kuabudu sanamu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Praise the name of the Lord. I want you to tell the person next to you,
Amen. Ambia jirani yako
be on the side of God.
kuwa upande wa Mungu, kuwa upande wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Be on the side
Wakati wote kuwa upande wa Mungu.
God.
Kuwa upande wa Mungu.
We were not, wakati tulipo okoka
When we got born again,
ni kwa sababu tulikuwa watu ambao hatupendezi macho ya Mungu.
we were people who were not pleasant before the eyes of God.
And so we were kind of looked like a cursed generation.
Tulikaa kama kizazi ambacho kililaaniwa.
But our God decided to reconcile us back to him.
Na Mungu akaamua kutupatanisha na yeye.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now this generation of Levi,
Kwa hivyo kizazi hiki cha Lawi,
when they got set apart,
wakati waliwekwa wakfu, Bwana Yesu asifiwe,
praise the name of the Lord, they were declared as priests.
wakatangazwa kuwa makuhani.
Bwana asifiwe.
Amen.
They were declared as priests.
Priests, kuwa makuhani.
And from then, they are the people who are serving in their temple
Na kutoka wakati huo ndio walikuwa wanahudumu katika hekalu
and in the tabernacle.
na katika madhabahu,
They continue serving together with Moses.
wakaendelea kuhudumu pamoja na Musa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
People who are not blessed by their father.
Watu ambao hawakuwa wamebarikiwa na baba yao.
Now Moses has come
Na sasa Musa amekuja na amewabariki katika jina la Yesu.
and he has blessed them. In the name of Jesus. There is always a second chance.
Kila wakati kuna nafasi ya pili,
Because we were also given another chance
kwa sababu pia sisi tulipewa nafasi nyingine na Mungu wetu.
by our God. And he sent Jesus Christ to die on the cross of Calvary.
Akamtuma mwanaye Yesu Kristo afe msalabani
And we were reconciled back to him.
na tukapatanishwa kwake.
Jesus, the high priest.
Yesu kuhani mkuu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
We are now, today, we are also priests.
Na siku hizi pia sisi ni makuhani.
Tell your neighbor you are a priest.
Ambia jirani yako wewe ni kuhani.
Let us read Hebrews 4 from 14 to 16. And we will see that. In Jesus' name.
Amen.
Let us read that. Somebody to read for us?
Waibrania 4 kuanzia mstari wa
14 to 16.
14 hadi 16. Biblia inasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. 15, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. 16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Now, Jesus Christ is the highest priest.
Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu.
He's the high priest. Bwana asifiwe.
Amen.
He came that we may be reconciled to him.
Ya kwamba alikuja ili tupatanishwe na Mungu,
And by accepting Jesus Christ as our Lord and Savior,
na kwa kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu.
Bwana asifiwe, we have been given that power also to be priests.
Amen. Tumepewa mamlaka na nguvu kuwa makuhani.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
We are no longer a cursed generation.
Sisi sio kizazi ambacho kimelaaniwa tena,
We are a blessed generation.
ni kizazi ambacho kimebarikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you, brethren,
Wacha niwaambie ndugu zangu,
a practical thing
jambo la uhalisia
happening that has happened here.
ambalo limetendeka hapa.
You know,
Unajua
all of us have come from families, isn't it?
Sisi wote tumetoka kwa jamii.
Kila mmoja wetu ametoka kwa jamii, si ndio?
Everyone has come from a family.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now, for me, where I come from,
Mimi mahali natoka,
I'm not a son of a pastor.
mimi si mtoto wa mchungaji.
I'm a son of a church elder.
Mimi ni mtoto wa mzee wa kanisa.
And he used to say this,
Na alipenda kusema hivi,
my generation is blessed. And he used to say that quite often. Nyinyi mumebarikiwa.
kizazi changu kimebarikiwa
Bwana asifiwe.
mara kwa mara.
Sisi tumebariki.
Tumebarikiwa. We are blessed.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tumebariki.
Tumebarikiwa.
And that is what I know even today.
Na hivyo ndivyo najua siku ya leo.
Tell your immediate neighbor,
Ambia jirani yako,
zoea kuambia watoto wako ya kwamba wamebarikiwa.
get used to tell your children that they are blessed.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Je, kuna yeyote that was cursed by the father or the mother?
Is there anyone ambaye alilaaniwa na baba ama mama yake?
Ama ameongeleshwa vibaya na mama na baba?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Today, God has got a second chance for us.
Leo Mungu ako na nafasi ya pili kwa kila mmoja wetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Or do you feel that you are not loved by your parents?
Je, unahisi ya kwamba haujapendwa na mzazi wako?
Because I believe that these two young men,
Kwa sababu naamini ya kwamba vijana hawa wawili,
Levi and Simon,
Lawi na Simon,
walikuwa wanalipishia dada yao
walikuwa wanalipizia kisasi dada yao kwa sababu ya kunajisiwa.
after defilement, isn't it? Ama sivyo? So they kind of didn't see anything wrong.
Kwa hivyo hawakuona jambo mbaya na walilofanya,
But in one way or the other, the father didn't bless them.
lakini baba yao hakuwabariki.
But Moses, Bwana asifiwe.
Lakini Musa, amen, amen,
Bwana asifiwe. Moses declared a blessing to the Levites.
Musa akatangaza baraka kwa Walawi.
Praise the name of the Lord. And he set them apart
Amen. Na akawaweka wakfu kumtumikia Mungu katika kizazi chao.
to serve God in their generation. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And through the coming of our Lord Jesus Christ
Na kupitia kwa kuja kwa Yesu Kristo
and accepting as Lord and Savior of our life,
na kumkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa hivyo tukabarikiwa.
so you are blessed. Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor you are blessed.
Ambia jirani yako umebarikiwa.
You are blessed.
Umebarikiwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And let us from today
Na kwa hivyo kutoka siku ya leo
know that ours is a blessed generation.
tufahamu ya kwamba sisi ni kizazi kimebarikiwa.
We are not under a curse.
Hatuko chini ya laana tena.
We are blessed. May you be blessed in the name of Jesus.
Tumebarikiwa. Barikiwa katika jina la Yesu.
Praise the name of the Lord. It doesn't matter the past.
Amen. Haijalishi yaliyopita.
Once blessed, you are blessed.
Ukibarikiwa, umebarikiwa.
And there was this man,
Na kuna huyu mwanaume
is it Barak?
kwa jina Barak
He wanted Balaam to go and curse Israelites.
alitaka Balaamu aende awalaani wana wa Israeli.
You remember that?
Unakumbuka?
And he said, how can I curse those who are already blessed?
Nitawalaani, je, nitawalaani aje wale ambao wamebarikiwa?
Bwana asifiwe.
Amen.
Who can curse us?
Ni nani anaweza tulaani
Who are blessed?
ambao wamebarikiwa?
We are blessed in Jesus' name.
Tumebarikiwa katika jina la Yesu, na hakuna yeyote ambaye anaweza tulaani katika jina la Yesu.
And no one can curse us. In Jesus' name. Bwana asifiwe.
Amen.
Unlike Levites,
Na kama Walawi,
Bwana asifiwe.
amen,
Let us serve God
hebu tumtumikie Mungu katika kizazi chetu.
in our generations. Tell your neighbor, let us serve God in our generations.
Ambia jirani yako ya kwamba tumtumikie Mungu katika kizazi chetu
As a blessed people.
kama watu ambao wamebarikiwa.
Oh, Donholm, we are blessed.
Donholm tumebarikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Women in this church, they are blessed.
Wanawake katika kanisa hili wamebarikiwa.
Men, the heroes, you are blessed.
Wanaume pia wamebarikiwa.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
Who can curse us?
Je, ni nani anaweza tulaani?
Even Balaam.
He confessed, how can I go and curse the blessed people of God?
Hata Balaam akasema, je, nitalaani aje wale ambao washabarikiwa?
It cannot happen. Oh, Bwana asifiwe.
Haiwezekani. Amen.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
We are blessed.
Tumebarikiwa.
Oh, we are blessed.
Tumebarikiwa.
I want to declare,
Napenda kutangaza,
it doesn't matter
haijalishi
where we stay.
mahali tunakaa,
It doesn't matter whether you are around Kanisani Fellowship.
haijalishi kama uko maeneo haya, haijalishi wewe ni wa ushirika gani,
It doesn't matter which fellowship you belong. Whether you are in Kware, whether you are in Pipeline, whether you are in Tasia, where you are in Kanisani Fellowship, we are a blessed generation.
kama uko Kware ama Pipeline ama Tasia ama Kanisani Fellowship, sisi ni kizazi ambacho kimebarikiwa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wherever you stay,
Mahali popote unakaa,
whichever house you stay,
kwa nyumba yoyote ambayo unaishi,
whichever family you come from,
jamaa yoyote ambayo unaishi,
please know at least you and your generation, you are total, you are blessed in Jesus' name.
ya kwamba wewe na kizazi chako umebarikiwa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amen.
And no one can lay a hand of curse
Na hakuna mtu ambaye anaweza kukunyoshea kidole katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.
Are the youths in this church?
Na vijana katika kanisa hili, inueni mikono kama wewe ni kijana.
Raise up your hand if you are youth. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
It does not matter.
Haijalishi
You are youths in this church. Please raise your hands.
wewe ni kijana kanisani hili, haijalishi wewe ni kijana katika kanisa hili,
It does not matter. You are a youth in this church. Please, you are a youth in this church.
wewe ni kijana na kwa hivyo umebarikiwa katika jina la Yesu.
And therefore you are blessed. In Jesus' name. Where are the ladies in this church?
Je, wanawake wako wapi kanisani hili?
Raise up your hands. If you are daughters.
Tuinue mikono yetu kama wewe ni wa daughters.
Oh, Bwana asifiwe.
Amen.
You are blessed.
Umebarikiwa.
You are blessed generation.
Wewe ni kizazi kimebarikiwa,
And particularly your children, they are equally blessed.
na hasa watoto wako pia wamebarikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. The heroes of faith, we are blessed.
Wazee, Heroes of Faith, tumebarikiwa.
We belong to a generation that is blessed.
Sisi ni wa kizazi ambacho kimebarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
You know, blessings of God,
Unajua baraka za Mungu
it does not matter
haijalishi
umesoma mpaka wapi. And you know, I'm a scholar myself.
your level of education. Mimi ni msomi.
Mimi ni mtu ambaye anadhamini masomo.
I value education.
Praise the name of the Lord.
Amen.
But let me tell you, once God blesses you, you are blessed.
Lakini hebu nikwambie, Mungu akikubariki umebarikiwa, na unakaa na kuishi mbarikiwa pamoja na watoto wako.
And you remain blessed together with your children. Bwana asifiwe.
Amen.
There are those who are going to excel very well.
Kuna wale ambao wataendelea kustawi, watakaa wamebarikiwa.
They will remain blessed. There are those who may not be excel so much.
Kuna wale ambao hawatastawi sana,
Maybe academic, they will excel in business.
watastawi katika biashara katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Ours are blessed generation.
Sisi wetu ni vizazi ambazo zimebarikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Just like Levites were blessed by Moses and they continued serving
Kama Walawi walibarikiwa na Musa na wakaendelea kutumika
in the house of God, in the tabernacles and in the temples.
katika hekalu la Mungu, katika hekalu.
Hallelujah.
Amen.
Can we repeat this? In the temples and in the tabernacles,
Amen.
the Levites continued serving God.
Wakaendelea kumtumikia Mungu.
And so in this church as well, we shall continue serving God.
Na kwa hivyo katika kanisa hili tutaendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Amen.
And you know, this is a special blessing, let me tell you, brethren.
Na hii ni baraka spesheli
For the Levites, this was a special blessing.
kwa Walawi. Ilikuwa baraka ya kipekee.
It was so special because it is the only generation that was allowed, was blessed with a blessing of serving in the temples and in the tabernacles.
Ilikuwa ya kipekee sana kwa sababu ni kizazi pekee ambacho kiliruhusiwa na katika kuhudumu na kutumika katika hekalu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ask your neighbor, where do you serve
Uliza jirani yako, je, unahudumu na kutumika wapi katika hekalu hili?
in this temple? Ulize jirani yako,
Just ask your neighbor.
ama ni mmoja wa wale
Or is one of them.
Ama ni mmoja wa wale.
Or is one of them.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na tukatae.
Amen. Let us refuse.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo roho ya kukosa kutumika katika nyumba ya Mungu.
The spirit of not serving in the house of the Lord.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Waliobarikiwa ni wale ambao wanatumika katika nyumba ya Mungu.
Those who are blessed are those that serve in the house of the Lord.
Katika jina la Yesu.
Amen.
In the name of Jesus. Let us rise up.
Amen. Tafadhali tusimame.
Let us rise up.
Tusimame tafadhali.
Amen.
Amen.
In Jesus' name.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are blessed. We are blessed. We are blessed.
Tumebarikiwa, tumebarikiwa, tumebarikiwa.
We are blessed. Where the praise and worship team, please come over.
Tumebarikiwa.
We are blessed.
Tumebarikiwa. Praise and worship, tafadhali njooni.
We are a blessed generation.
Sisi ni kizazi ambacho kimebarikiwa.
Elder Ngatia, you and your generation, they are blessed.
Mzee Ngatia, wewe na kizazi chako mmebarikiwa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Elder Gashoka, our children and our families, we are blessed.
Mzee Gashoka, watoto wetu na jamaa zetu wamebarikiwa.
Jesus. Who can curse us?
Je, ni nani anaweza tulaani?
Who can curse us?
Je, ni nani anaweza tulaani?
No one, no one, no one, no one, no one.
Hakuna yeyote. Hakuna yeyote.
We are a blessed generation.
Tumebarikiwa. Sisi ni kizazi kimebarikiwa.
We are a blessed generation.
Tumebarikiwa.
We are a blessed generation.
Amen.
Amen.
Bwana naomba kubarikiwa,
Nawe.
sitoki hapa usiponibariki. Bwana naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana, Bwana naomba
Barikiwa,
kubarikiwa nawe,
sitoki hapa Bwana, Bwana naomba kubarikiwa,
kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Bwana naomba kubarikiwa, Bwana, mimi naomba kubarikiwa nawe, sitoki
Hapa
ulibadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake kubarikiwa. Nami naomba kubarikiwa nawe, ninaomba Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki Bwana, ninaomba kubarikiwa kiwa nawe, sitoki Bwana.
hapa usiponibariki. In that mood of prayer, A testimony
Tuko na ushuhuda
of a man who was not so much blessed by the Father,
mwanaume ambaye hakubarikiwa na baba yake,
but another chance arose,
lakini akawa na nafasi nyingine, nafasi,
an opportunity, and he didn't want to lose that opportunity.
na hakutaka kupoteza nafasi hiyo.
He rose to the side of Moses
Akainuka upande wa Musa
and all his generation.
na kizazi chake kizima
They all came to the side of Moses
wakaja upande wa Musa.
when he declared that to whoever is the side of God
Wakati alitangaza yule ako upande wa Mungu aje upande wake.
to come his side. Oh yes, we thank God even for the man of God, Moses,
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Musa
who blessed Levi's generation.
ambaye alibariki kizazi cha Lawi.
You are there and you feeling in your heart
Uko hapo na unahisi moyoni mwako
that you would want to take another opportunity like this
ungependa kuchukua nafasi nyingine kama ya leo,
to have your life turn around,
kuwa maisha yako yabadilishwe
and that your children and your children's children may be blessed.
na watoto wa watoto wa watoto wako wabarikiwe.
Raise up your hand today.
Tafadhali inua mkono wako siku ya leo.
Raise up your hand today and run to the altar this morning.
Inua mkono wako siku ya leo na ukimbie mbele ya madhabahu.
This afternoon. Please come, come, come.
Tafadhali njoo, kimbia hapa, njoo, kimbia katika jina la Yesu.
Run, come running. Come running. Please come, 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 come. Come, come over.
Njoo.
Come over. Please come.
Amen. Amen.
Please come before God.
Njoo, tafadhali njoo, tafadhali njoo.
It is not about man here. It is about God.
Amen. Ni kwa sababu ya Mungu.
Please run to the altar.
Tafadhali kimbia madhabahuni.
Oh,
Amen.
oh yes. We are still giving you another opportunity to come,
Tunakupatia nafasi nyingine uje
to receive another opportunity.
kupokea nafasi
That you may receive it in Jesus' name.
ili uwapokee katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
At least you can stand for your family. You can stand for your generation.
Angalau usimame kwa sababu ya familia yako na kizazi chako.
You can stand for your generation.
Amen.
Run here for your generation's sake.
Njoo hapa. Amen. Kwa sababu ya kizazi chako.
May receive God's blessings in the name of Jesus.
Amen. Katika jina la Yesu.
Kubarikiwa sitoki hapa
Kubarikiwa nawe
Usiponibariki.
nguvu ya ajabu damni Yesu imo nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. I request the elders to stand behind these people. Elder Gashaka.
Nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Anaweza Bwana,
Mwaminifu, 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 mwaminifu Bwana, mwaminifu, mwaminifu Bwana.
Oh, yes, Lord, we thank you.
Yesu, wewe ni mwaminifu sana, wewe unaweza yote Bwana,
We bless you, oh God. We thank you, King of Glory. We worship you this afternoon, oh God.
hata yasiyowezekana na mwanadamu unayaweza,
Thank you even for the sun.
yasiyowezekana na mwanadamu unayaweza, yasiyowezekana kwa mwanadamu unaweza.
Also, King of Glory.
Jehova, wewe ni mwaminifu, wewe ni muweza.
Before you. And we may be blessed of you.
Kwani ni jambo gani usiloliweza? Kwani ni lipi hilo usiloliweza? Asante Bwana, maana wewe ni muweza.
In the name of Jesus.
Yes, Jesus.
Oh, yes, Lord.
Yes, King of Kings. Yes, you are. Unaweza Bwana, unaweza Yesu. Hatutatoka hapa tusipobarikiwa nawe. Hatutatoka mahala hapa usipotubariki. Hatutatoka hapa tusipopokea baraka zako, baraka zisizoongeza huzuni, baraka zako za milele, baraka zako kwa kizazi hadi kizazi. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, unaweza Yesu, unaweza Mfalme, unaweza Mungu. Whatever that is not possible with man, anything that is impossible with man, God, you're able to do.
We thank you, We are going to meet
You're able to do.
need, oh God.
You're able to do. You're able to do exceedingly. You're able to change the situations, oh God. You're able to change every kind of circumstance.
Yesu,
How faithful is you, oh God.
wabarikiwe Bwana
How faithful is you, King of Kings.
wetu, watimizie
Faithful is you, Lord.
katika jina
Glory is you, mighty. Yes, Lord, we are. Jehovah, you are good. Father, you are faithful.
In the name of Jesus.
Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda.
In the name of Jesus.
Holy is your name, O God. Worthy is your name, Abba Father. Jehovah, for you're so good. Glory is you, Abba Father. Mighty is you, King of Kings.
Thank you, Jesus, for blessing.
Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Wabarikiwe Mungu.
Wewe ambaye Bwana unatupa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Jina la Yesu. Wabariki Mungu wetu.
Wewe ambaye unabadilisha hali Bwana zisizowezekana na mwanadamu.
Mungu wetu. Katika jina la Yesu.
Wewe ambaye wainua walioshushika mioyo,
Katika jina la Yesu.
waliokufa mioyo Bwana, mioyo iliyoshushika unainua.
Wetu. Katika jina la Yesu.
Lord, you're renewing the strength, oh God. You're renewing the strength, oh God. You're doing something new, oh God. The old is gone. The past is all gone. Oh, you're doing a new thing, Abba Father. You're doing a new thing, King of Kings.
Wabarikiwe wadada wetu.
Oh, yes.
Wabarikiwe ndugu zetu.
Yes, Lord.
Katika jina la Yesu.
Wacha baraka zako, wacha baraka zako, wacha baraka zako, wacha baraka zako Bwana, zisizoongeza huzuni.
Katika jina Katika jina la Yesu. Jesus. Wabarikiwe shuleni mwao.
Bwana, baraka zako za milele na hata milele.
Katika jina la Yesu. Thank you, Lord. We you, God. Even for such a wonderful time that you have given us.
Jehovah, Jesus, wacha baraka zako
Jesus. In Jesus' name, we thank you, Lord.
Ainene pamoja nasi.
We worship you this afternoon, Lord.
Cha baraka zako
In Jesus' name. Hallelujah.
Amen.
Asante Mungu wetu,
Thank you, our Lord.
ziongezeke,
wewe uliye mwaminifu na mwema,
Amen.
baraka za furaha
hata dhuhuri hii ya leo.
Yes.
Oh, kumbe Mungu ulinena na mioyo yetu.
Amen.
Oh, kumbe Mungu wetu.
Yes.
Mungu
Oh, mkusudio Mungu ni
Amen.
tuwaze mema.
kusudio lako asubuhi ya leo
Jehova,
Yes.
ya kwamba ukakutana na nyoyo zetu na kutubariki Mwokozi wetu, sisi pamoja na jamii zetu,
Amen. Yes. Amen.
baraka zako
together with our generation. And therefore, God, as your servant, dear Lord, I declare God's blessing, oh Father, even especially for them who
Yes. Amen. Amen.
sipotubariki Bwana tuweze,
have come before your altar seeking for your blessing and that one of
Amen.
sipotubariki Bwana tuwezi.
their generation, dear Lord. I pray, my Father, I declare God's blessing.
Amen.
Oh God, we declare God's blessing in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Yes,
Hallelujah.
cha baraka zako Bwana,
Thank you,
Asante Mungu wetu.
cha baraka zako
Thank you, Jesus.
Oh, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Oh, asante Baba yetu.
Jehova,
Oh, we didn't know, God, that you will bless us this much.
cha baraka
Amen.
You will bless us this much, oh God. Thank you for your blessing, dear Lord, that you have bestowed upon these dear ones, Lord.
Yes. Amen.
And therefore we declare that
Yes.
Jesus.
themselves together with their generation
Yes,
Amen.
shall remain blessed, blessed of God, in the name of Jesus.
Amen. Yes. Amen.
May your favor go with them, O King of glory, in the name of Jesus Christ.
Amen.
yes,
We pray, my Father, in the name of Jesus Christ, that your faithfulness will remain in their families, oh God, in the name of Jesus.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
We thank you and we bless you.
Amen.
thank you, Jesus.
Asante Mungu wetu kwa sababu ya kukutana na nyoyo zetu.
Amen.
Asante kwa sababu ya baraka zako.
Amen. Thank you.
Asante Mungu wetu, wewe uliye mwema na mwaminifu.
Amen.
Tunakuamini Mungu kwa sababu wewe sio mdhalimu, ya kwamba udanganye Mungu wetu.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo sasa na kuendelea tutatembea wabarikiwa, waliobarikiwa majumbani mwetu,
Amen. Amen.
Yes.
Amen.
waliobarikiwa katika jamii zao, oh, hata katika generation zetu.
Yes.
We shall declare of God's blessings
Yes,
Amen.
and never God, we shall never declare curses even amongst our children
Amen.
Jesus.
in the name of Jesus. And therefore we shall walk tall, O God, knowing that we are already blessed in the name of Jesus.
Amen. Amen.
We thank you even for a mighty visitation in the name of Jesus.
Amen.
We thank you and we bless you.
Amen.
For we pray this believing and trusting in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Let us
Hallelujah.
Jesus.
Amen. Amen.
thank you. Thank you. May God bless you.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante
Asante Yesu. Asante
Asante Yesu.
Nasema asante Yesu Baba.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
We can remain standing, please. Let us stand up.
Tusimame katika jina la Yesu,
Thank you that you have stood on the side of God.
kwamba umesimama upande wa Mungu.
When God speaks, he speaks with knowledge.
Wakati Mungu ananena, ananena na ufahamu.
And today was a special day
Na leo imekuwa siku spesheli
for God to give us his special blessings.
kutupatia baraka spesheli na za pekee.
May you receive them in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
May you be blessed in your farms. May you be blessed in your business.
Barikiwa katika shamba, katika biashara yako.
May you be blessed in your homes.
Ubarikiwe nyumbani mwako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, may God be together with you.
Mungu awe pamoja nawe.
May the protection of God be together with you now and even in the days to come.
Usalama wa Mungu uwe pamoja nawe sasa na kuendelea.
Oh, may our generation be blessed.
Hebu kizazi chetu na kibarikiwe,
And the curses
na laana
will not be part of our borders,
hazitakuwa katika maisha yetu,
because ours is a blessed generation.
kwa sababu yetu ni kizazi kimebarikiwa.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Have a blessed week in Jesus' name.
Uwe na wiki njema katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen.
I beg to request all the visitors to be here.